Ya, ndo nilikuwa nataka nielezee hilo.
Mm.
Before sijaenda Mloganzila mimi nilikuwa natibiwa TMJ na kuna hospitali nyingine iko hapa hapa Tabata. Ni hospitali mbili hizo nilikuwa nafanya matibabu yangu.
Mm.
Na baada ya kupewa ruhusa ya kwenda hospitali ya Mloganzila,
Ruhusa ambayo ulipewa na
nilipigiwa simu na Steve Nyerere, akasema Mama Samia amekutaka uende
Mloganzila.
Mloganzila hospitali.
Ndio.
Siku hiyo upige, mimi nikaenda mpaka pale.
Mm.
Nilivyoenda hospitali, kweli madokta walinicheki, baadhi ya vipimo vingi vikaonekana hakuna tatizo, lakini yale ambayo yananisibu yakakosa ufumbuzi mpaka leo tunapoongea.
Mm.
Kwa hospitali ambayo naweza kusema ipo kwenye kichwa changu na hospitali ambayo nahudhuria, yani ni kama kliniki, ni Mloganzila.
Mm. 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 Ndio.
Ya, lakini ninaposema bado sijapata tiba maalum, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikipata dawa, lakini dawa ambazo nimezipata zinakuwa
Mm. Zinakusaidia kwa namna moja au nyingine.
sisemi kama zinanisaidia kwa sababu napata dawa ambazo hazihusiani na tatizo langu. Napata dawa zingine kabisa tofauti, na hii yote ni wako katika njia ya kunisaidia. Ina maana labda wanasema tukijaribu dawa hii labda atakaa sawa, labda tukijaribu hivi, lakini mwisho wa siku bado.
Ndio.
Na inakuwa bado ni kwa sababu najua, unajua mgonjwa yeye ndo anajua tatizo lake.
Unajua hapa panapomsumbua.
Ehe, na mgonjwa anajua tatizo langu hili tiba yake iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu mimi sina uwezo, sina pesa, mambo yangu magumu, maisha yani nyumbani, vitu vingi vigumu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta inanibidi tu nikubaliane na hali halisi ilivyo, na nikubaliane kuattend pale hospitali, japo najua kwamba mpaka saa hizi bado matatizo yapo, maumivu yapo, na mambo mengine yanazidi tu kujitokelezea ambayo yalikuwa hayapo, kama kutapika damu, kitu ambacho hakikuwepo, sasa hivi mbona kimeongezeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inanibidi tu niende tu pale hospitali kwa sababu ya yani inabidi nihudhurie kliniki, alafu ni kwamba sina tena uwezo wa kwenda kumudu matibabu, gharama za hospitali nyingine, kwa sababu hata dawa zenyewe wakiniandikia ambazo ni za kununua ni ghali ghali, napata changamoto pia wakati mwingine kuzinunua hizo dawa, lakini
Uhudhurie kliniki. Mm. Gharama. Mm. Ndio. Lakini tangu umeanza kuumwa na umesema kwamba walau unahitaji msaada, tumeona wasanii wenzako, kuna baadhi ya wasanii walikuja kukuona na uliposti uko kwenye hali ya tabasamu baada ya kuja kukuona wasanii wenzako.
mm, mm.
Kuna msaada wote ambao wameutoa baadhi ya wasanii waliofika hapa kukuona, wakiwemo naye Steve Nyerere pia nadhani alifika kukuona.
Hapana, Steve hakufika, nilitegemea nitamkuta hospitali kutokana na yeye ndo alionipa maelekezo, lakini sikumkuta hospitali kusema kweli, na hapa hajawahi kuja.
Mm.
Na toka mimi nimeanza kuumwa
Mm.
sijawahi kumuona Steve, na kutokana katingwa, japo nilisikia kauli alisema kwamba yeye sio daktari, lakini issue ni kwamba sio kuwa yeye sio daktari, yeye ndo aliyopiga simu, ina maana mamlaka au madaraka ya kusimama na mimi alipewa yeye.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni lazima mpaka hiki sasa hivi ninachokiongea inatakiwa yeye akijue kwamba mpaka sasa hivi kama ni mama ndo aliotoa amri hiyo, mpaka sasa hivi angekuwa amesharudisha majibu kwamba mama, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vipimo vingi bado havijaonyesha tatizo, lakini tatizo lililokuwepo kwa Stara ni hili na hili na hili, ambalo mpaka sasa hivi katika hospitali yako haijapatikana tiba yake.
Mm. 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 Mm.
Madaktari wapo wanahangaika tiba, lakini hawaijui, sio kama wanaijua, hawaijui.
Mm.
Umeshaelewa?
Kujua sababu hata ile mashine ambayo mimi niliwahi kutibiwa nayo haipo.
Mm.
Sasa unawezaje kuona kwamba hapo mimi naweza nikatibiwa nikapona? Kwa hiyo yeye ndo
Ndio, na wale waliofika, wasanii waliofika juzi kukuona, kuna msaada wote ambao, au baada ya kusema kwamba wasanii hawaji kuniona, na kuna baadhi walifika kukuona na uliposti video ukiwa na unatabasamu kwa namna moja au nyingine. Je, kuna wapo waliofika au na kuna wengine labda walikucheki kimya kimya kukusaidia kwa namna moja au nyingine?
Kiukweli waliofika wale ambao wamewaona na wao walivyokuja hapa wenyewe kama wenyewe walifanya donation yao, wakaniletea hela ya kula ambayo hivyo yani ikatoka kwenye chakula, labda kununua vidawa za siku mbili tatu.
Mm. Mm. Mm.
Nawashukuru sana. Mimi siwashukuru kwa kuwa wao waliniletea hela. Mimi ninachowashukuru ni ile kuniwazia na kuniamini na mpaka kuja nyumbani kwangu kuniona. Na bahati nzuri sijawahi kutaka pesa kwa msanii yoyote, zaidi tu kupata salamu yake, kupata pole yake, nimuone, yani kwamba kama binadamu yeye anaguswaje na haya matatizo.
Mm.
Wala sihitaji aende akaniombee msaada sehemu yoyote. Na nafikiri hicho kimekuwa tofauti na baadhi ya wasanii walivyokipokea. Lakini niseme tu wao walikuja, kuja kwao kwangu ndo kulikuwa kukubwa zaidi kuliko kile ambacho walichokileta.
Mm.
Sababu mimi na wao wote tunajuana, kazi zetu zina ugumu wa kupata pesa.
Okay.
Kwa hiyo, lakini mtu anapoacha shughuli zake akaja kutembelea ukiwa katika hali kama hii ambayo unahitaji faraja kwa ukubwa sana kuliko chochote.
Mm. Mm.
Lakini mtu anapokuja akakukumbuka, akaja kweli akakufanya umecheka, umetabasamu, amekupa kitu kikubwa sana kuliko hata angekupa milioni 100.
Wapo baada ya kuongea wewe wasanii kwamba ukifa wasanii wasije kuzika, wapo wasanii ambao kama wamejibu hivyo kwamba ukimwona mtu anazungumza namna hiyo ujue hizo ni dalili za kuchanganyikiwa, na kuna wengine wanasema huwezi jua nani atakuzika.
Nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe fariki tu, wenyewe watakuja kwenye, utake usitake, watakuja kwenye msiba wako. Unapoona maneno kama yale mitandaoni, wewe unajisikiaje? Na ukiangalia huko kwenye hali kama hii kitandani.
Niseme tu katika maisha yangu, wasanii ni watu ambao nawapenda sana. Mimi nimefanya biashara nyingi sana, tena za kiume.
Mm.
Mimi nimeshinda sana kwenye machimbo ya dhahabu, almasi, uji, huko kote. Na nilikuwa na meti sana na wafanya biashara. Lakini nilivyokuja kukaa chini na kuiangalia sanaa, nilikuwa nawapenda sana wasanii wenzangu.
Mm.
Mbona unaona kukaa kote kwenye sanaa sijawahi kugombana na mtu. Karibu sijui miaka 10 na ngapi leo mpaka tunapozungumza, sijawahi kugombana na mtu.
Mm.
Kwa hiyo msanii atakaposema vibaya kwa wakati huu ambao mimi niko naye, siwezi kumjibu chochote kwa sababu ya vitu viwili.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza nachochukulia ni mfanyakazi mwenzangu, siwezi kugombana naye.
Mm.
Cha pili, labda hajawahi kupitia matatizo ya kuumwa au kuuguza au kukosa pesa, mtu ukatapatapa mpaka ikafika hatua sasa unatamani yoyote tu akusaidie, ambayo hatua hiyo nimefika mimi.
Mm. Mm.
Mimi sijachanganyikiwa, mimi natapatapa kuokoa nafsi yangu kwamba nafanyaje.
Mm.
Umeshanielewa? Na mtu ukiwa katika hali kama ngumu, unataka vitu viwili tu.
Mm. Mm.
Cha kwanza ni msaada wa kuhakikisha unapata matibabu ya ule ugonjwa wako.
Mm.
Cha pili ni watu ambao watakufariji na kukupa moyo na kukupa matumaini.
Mm.
Na mimi wasanii sitaki shilingi 10, nilichokuwa nakitaka ni wao kuwa kama sehemu yangu ya faraja na sio mtu aje hata simu hata message.
Yeah.
Lakini ikifika hatua wao wameamua kujibu, walivyojibu, mimi binafsi niseme tu pamoja na majibu yao yote, bado nawapenda sana sana tu, na inshallah Mwenyezi Mungu kila mtu atampa kwa nafasi yake.
Mm. Mm.
Na atamuonyesha nini maana ya kuugua, nini maana ya kukosa kwa nafasi yake. Ila kwa mimi sasa hivi ninachokiangalia, Mungu atafanya nini kwangu basi.
Kabisa. Na ukiachana na wasanii Madam Wastara, mi naamini wapo ambao wanatamani kukusaidia kwa namna moja au nyingine, na wapo wenye uwezo wewe kukusaidia ambao ni mbali kabisa na wasanii, maybe hawajaweza kukupata au kukufikia kwa karibu.
Yeah.
Hospitali wanazungumza nini? Yaani ugonjwa ambao unakusumbua au magonjwa ambayo yanakusumbua, matibabu yake kwa nje ni kiasi gani?
Matibabu ya nje kwa nilivyotoa maelezo ya hivi jinsi nilivyo, daktari ambaye mara nyingi amekuwa akinisimamia nikienda nje, yeye alisema ni dola 22,000